Kuwa nao watoto akakuwa mzigo kwako. Bwana Yesu atuhurumie sana. Hapa hapa nikatamani kujua, Mungu alimwambia Ibrahimu, chukua mwana wako wa pekee. Orke Ibrahimu alikuwa na watoto wawili. Kwa nini hakumwambia beba mtoto wako mmoja basi, na asiseme wa pekee, l'enfant unique? Orke Ibrahimu alikuwa na watoto wawili. Unaweza kuwa mko wawili kwenye familia, lakini mmoja akachaguliwa kwa ajili ya kuinua familia, mwingine hasichaguliwe. Ni mambo yanawezekana kwa Mungu. Yakobo alikuwa na wana wawili, Isaka alikuwa na wana wawili, alikuwa na Yakobo na nani mwingine? Na Esau. Lakini Mungu alimchukia Esau akampenda Yakobo. Ndivyo Biblia inavyosema. Kwenye maisha ya kawaida mnaweza kuwa mko watu watano, Mungu akainua mmoja akaacha wengine, na yule anayeinua purka asaidie wale wengine. Lakini sisi wanadamu tunapobarikiwa, tunapoinuliwa, hatupendi tena kusaidia watu wengine. Bwana Yesu atuhurumie sana. Muko mkazi, mko kunji, mko mkazi, Mungu anakuinua wewe, unakuwa na magari, unatembea, unakuwa na manyumba, unakuwa na, lakini ile kundi lako linalokuzunguka linatembea kwa mguu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Hauko leader mzuri. Na pindi Mungu anapotaka kukushusha, unaishaka sabushi, kwa sababu haukujua ule ukuu ambao Mungu amekufanyia. Kwenye Biblia yangu kuna mwingine mtu ambaye alishindwa kutembea sawasawa na mpango wa Mungu. Mungu akaona ni lazima create ingine plan kwa ajili ya kusaidia mwanadamu. Ingawa yule mtu alikuwa mtoto wa Mungu, lakini Mungu akamtupa. Kesho Mungu anaweza tupa mtoto. Sio, lakini tutaona kwenye maandiko. Mungu akamtupa. Aliitwa Adamu. Adamu naye alikuwa mwana wa Mungu.